Hii idea ni kama idea fulani hivi. Bongo ukiotea unaondoka.
Tunaenda.
Uje kusikia kushuka bongo, yani ukishaotea tu kwamba kuna mwana fulani anazingua, sio bure.
Da.
Ukampa melody ukamzungumzia huyo mwana abaki.
Da.
Kwanza hii kwa haraka haraka nani alifikiria hiyo? Si ya bure, yani hiyo picture hiyo, kwa sababu kila mtu sikiweka verse. Picture ilikuwa ni ya nani? Nani alitupa hiyo?
Of course wimbo ulikuwa wangu. Hawa ndugu zangu nilikutana nao mwaka 2020 na ngapi ile? 22 kancha kwa wanatoa. So baada Fresh Boys.
Unamaanisha Fresh Boys.
So wakawa wananicheki tufanye kazi, lakini sasa kwa muda huo mimi unajua mimi na vitu vyangu na ratiba zangu pia. So nikawa naona kwa muda huu tukifanya bado itakuwa sina nguvu ya kupush project. So nikawa na kwepa kwepa, lakini sio kwa ubaya, ilikuwa ni kwa uzuri, maana tumepata kitu kizuri. So
Oh yeah.
wiki zilizopita nyuma akanicheki meneja yao, akanicheki pia na Country. Nikamwambia basi hamna noma, ngoja mimi nicheki stock zangu alafu niwatumie. So nikawatumia ngoma kama tatu. Wao wakawa wamezipenda zote, lakini wakasema huyu mtu anaweza kaua zaidi. So wakachagua Umerogwa, wakaenda wakatia verse zao, then tuka arrange. Nyimbo ilikuwa ni imekamilika yote, ilikuwa ni ya Dayo. Wimbo mzima umekamilika. So tukafuta verse ya pili, tukawa tumetoa, wao wakatengeneza kitu. Mimi nikawa nimependa sana kwa sababu sikuwa nategemea kama wangeweza kuwa hivyo, kwa sababu ngoma nilikuwa naitegemea kuitoa, nilikuwa naipenda.
Oh yeah.
So nilivyoona wanangu wameua, nikaanza kuwapush. Wao walikuwa yani unajua kuna wana walikuwa kama tunataka tufanye hivi, tutoe nyimbo. Yani wana ushahidi wote, mimi nilikuwa na force hata message zipo. Wana tutoe nyimbo, hii ngoma itakuwa noma. So wakanisikiliza, nika post teaser, likawa limeondoka sana. So baada hapo tukapiga maandalizi mengine, goma likatoka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamelipokea vizuri na ndo kama unavyoona.
Kama wao ilikuwa ndo mpango wa wanataka kufanya kazi na wewe, kwa nini wao hawakukutumia za kwao wewe ukatia verse yako ama chorus?
Mimi kusema kweli kufanya collab na mimi kwa mfano, mimi napendaga nifanye kile kitu ninachokipenda. Yaani ukisema unaniingiza kwenye muziki wako, utaanza kunichanganya.
Aise?
Yaani mimi mtu akiniambia nataka tufanye kitu, mimi naambia bwana, hebu sikiza hizo nyimbo zangu, naweza kutumia hata nyimbo 50. Chagua.
Okay.
Mimi
Sasa
Hii mpya hii.
Utaki kazi.
unachanganyikiwa nini msanii wewe?
yani unajua
Unachanganyikiwa nini wakati wewe msanii?
Hii mpya tena jielezee vizuri.
nachanganyikiwa nini? Kuna ukijaribu kunifuatilia mimi sije kuimba mapiano unajua.
Okay.
Sasa unakuta mtu ana collab afu tekniki zake ni ya mapiano. Mimi sasa naona mimi na sio vitu vyangu, utaonekana kama na
Kwa ile collab ambayo umefanya na Harmonize ni ngoma ya P-Funk, wewe ndio uliandika yote?
ngoma P-Funk hapana, nilikuta studio afu pale ndo tunaanza.
Kwa unachagua watu wa kuwatumia.
Hapana, sina maana kama nachagua tu kuwatumia. Collab zangu zote, hata King Kaka amenicheki juzi, tufanye kitu, mimi ndo nimemtumia nyimbo. Watu wengi tufanye kitu na tumia nyimbo, kama hawajapenda huwa na option pia. Kama hujapenda tukaanza upya pamoja. Ila sio eti ya kwako wewe tufanye. Inakuwa inanichanganya na inatoka kwenye reli.
Sasa we kasiriko lako ni piano, like mtu anaweza akataka kufanya collab na wewe afu akataka piano.
Yani ni muziki ambao mimi siukubali.
Mtu akaja na aina nyingine kabisa ya muziki.
Kwa nini ukubali piano?
Siukubali tu yani, naona kama ni vitu vya kuiga, bora tufanye kitu kimoja ambacho kinaweza kizuri, mimi nika perform vizuri, ndio maana naona na singeli, lakini pia na miondoko hii hapa ya muziki wa sasa hivi.
All right. So,
Kwa sasa pale pale hujanijibu. Ile ya P-Funk Majani uliofanya na Harmonize, ulifanyaje fanyeje sasa kama wewe unataka wewe ndo kutuma za kwako?
kama huwa unatuma kazi zako.
Sasa ile nili P-Funk alinitumia muda mrefu. Lakini sikuwa najua kama nafanya na Harmonize. Ila alituma ile beat muda mrefu, so mimi nikakuta nikaenda studio. Kufika studio nikakuta tayari Harmonize ameshaimba. So ile sasa mimi kuna Harmonize humu, nitafanya chochote, nitafanya juu chini mimi niimbe.
Kwamba uliogopa kubisha kwamba kwa sababu kuna Konde.
Hauwezi kubisha sasa kwa wale wakubwa wamekaa pale.
Unaweza. Si misingi yako.
Misingi yangu sasa kwa sasa hivi nilivyojiwekea ndio hiyo, kutaka kufanya project na Dayo, atakutumia kazi zake. Kama hujaelewa basi itabidi tukaanze upya, sio tuanze project zako. Huenda labda ngoma iwe naona kabisa huyu Dayo anakaa. Yaani sitaki kujitoka kwenye reli yani.
Kwa King Kiba sasa hivi akikutumia goma lake hapa sasa hivi inabidi atulie kwanza umtumie lako achague.
Kwa kumbe zipo ambazo zina
Hapana, sina maana, inamaanisha kwamba nikisikia saumu naweza nikaua. Naweza nikafanya. Sasa yani unajua kuna muziki na kuna namna inabidi nijiforce nifanye kwa sababu nimeambiwa na mtu fulani nifanye. Inatutoa sana kwenye reli wasanii.
Sasa imagine King Kiba ndo katuma, alafu unaona kabisa Miss Sky humu. Unachukua hatua gani? Miss.
Unatia verse au dogo wewe na dharau tu.
Au Bigi sikiliza, umetuma kwako lakini mimi Sky, sikiliza hizo.
Unafanyaje?
Nafanya.
Wasikiliza. Huyu mwanao anaangalia sura.
Da, anachagua. Ndio nakwambia hapa.
Anachagua.
So kesi washikaji zangu Fresh Boys tuko nao, na kwa sababu kampuni kubwa iko hapa, kusema za kweli niko na BT nimekaa nao mwaka mmoja haijawahi kuchaniwa na mtu yoyote. Nadhani itakuwa mali yenu. Twenzetu washikaji zangu. Tusalimiane tafadhali, tusalimiane kidogo washikaji zangu.
Kwa niaba au kwa niaba.
Kwa niaba ya wana. 26 hiyo, kwa niaba ya wana 26 hiyo. Shish.
Check. Fresh Boys.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Twenzetu baba, twenzetu.
Yeah. Twende. Look. Look, back in my city na fukwe za bahari ya Hindi. Slow music lighting a blunt to smoke with it. My song came up, got me thinking, do they F with it? Skia. But if I'm being honest, it don't matter though. People gotta eat, kila kichwa kinawaza do. If I'm blessed enough kuiona kesho, I don't need no one to tell me what to do or how should I believe in any fake in any true. F it, I ain't gonna choose nothing. Na kama kuburi looking but I do you can do nothing. Been through shit and you didn't do nothing. So why you all up in my business looking like I do owe you something? Nowadays, kwenye kila trust kuna trust issues. So couple kenda shopping high south issues. Maybe they just do it for the money. Sa kwa nini after kuchiti ndo ni text, hey bear, I miss you. Miss me with a bush, labda kushi ndo only thing tapigana pass. Bitches want be A-list but they still be missing the class. When they get a D and they react like they better than that. Y'all should do better if you wanna be better than that. Too much going on, you should settle and try to relax. Make your own money, 'cause there's nothing that's better than that.
Yeah. Hivi ni kwa nini mpaka umenichiti kwanza alafu ndo unanipigia unanitext baby I miss you? So kweli. So kweli. Tuondoa wewe, tuondoke wewe, tuondoke wewe, tuondoke wewe.
Yeah.
Wakanye humo, wakanye humo mdogo wangu.
Bana, inapigwa live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, East Africa Radio.
Yeah.
Twenzetu baba.
Toka mtani bwana mdogo, sinchukulie poa. Cheki navyokokotoa rhyme bichi kama mtoto mbichi, sio poa. Na livyo poa utanikuta na machizi mda wote, afu bado poa. Mainstream tani ya watu pingi, tanita boss, pesa zangu sitegemesha ngingi. Sukuma keto atakuheshimu kisha ingiza kingi. Unaongelea pesa zangu maniga, sosweke wingi. Hata watuelewi ndo maana huwezi jelewa, siku akituelewa itakuwa too late. Mshachelewa na mlivyochelewa, muda kuondoka nyie ndo mnalewa. Man, they making too easy for me, sijui mnalewa. Chawi wewe usiulize eti mchawi nani, wewe ndo uko busy na boss, usiulize eti chawa nani. Si tuko busy una force, unauliza hivi hawa nani?
Uenda uko busy na bosi, usiulize chawa nani.
Mchawi wewe, usiulize mchawi nani. Wewe ndio uko bize na bosi, usiulize chawa nani.
Da, let's get it. Twenzetu baba.
Hey, Ground
Shish.
Yeah.
Jeezy.
Jesus.
Sema na wanangu, sema na wanangu baba.
Let's get it. Wambie kwangu mi is more than rapping. Wambie nataka kwenda sijui kubaki. Wambie nataka niwape somo, nahitaji chaki. Wambie my time is now, sitaji kujua sangapi. It's not safe and ain't no way they're gonna crack this. Niko hot ndo maana nauchemsha ubongo ili kila nikispit nistoe vesi midosho. Wako wapi wajukuu waje kuota huu moto babu yao niko juu so high kani kwa rosto. Kimsingi wako la pili mi ni topic kama trigi itachukua muda kunisoma na nikisema kwenye biti na nikitema kwenye biti ndo naongeza joto ridi, sasa sijui ndo mnite homa, sizibi pengo na ng'oa meno.
Yes sir.
GOAT ndo lengo ndani ya ndonga, na nkisema zingatia, cheka asilimia, sa utasema nini? Maana keep it me, I'm on the fast lane, mi sijui kukawia, nasone hivi niko blessed, wapo wengi wanaonsalia, na cheki vile I'm heading to the top, nikifika leta cheki, hauna chenchi, kaa benchi, sio mbeki, siko peshi, I be all about them benches.
Ndio.
It's Jesus, now let me welcome you to greatness.
Udade. Ai. Let me welcome you to greatness, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Oe 10K degree.
Huyo hapo sasa, huyo hapo sasa, washikaji zangu live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, East Africa Radio.
Kuna haja wakanye wakanye wanangu, wakanye wakanye wanangu.
Hii ni Planet Bongo Sala Hip Hop, ndo hili hapa, twenzetu baba.
Yeah.
Shish. We got 10K degrees right here.
Yeah.
Yes.
Planet Bongo.
Bamba. Situko rest, no time to rest. Wachumba wanapagaa news and kick a verse. Rappers wako wanapagaa kinaona na stress, I only stress. Pale nyungu wanapoingia this too. Boy, that shit is cap wananichekesha nisi nimelala, they won't see me awake. Kutubongo kwa maforena ni planet of the apes. And if you Caesar, you just lost a believer. I just lost couple bottles, some bottle money nakimbiza. Wanada news na sauti ya kitunguu tatuliza. Wanada news tuache jungu kuko kumaliza. Wanada news inaweza kwa katumwa makagizwa. Maana mchiza na washaga kimwanga kwenye giza. So yeah.
Da, Noma sana washikaji zangu.
Ona.
Let's go.
Bana Fresh Boys hapa tuko nao humu ndani kupitia Planet Bongo saa hii, Sala Hip Hop tuko nao hapa washikaji zetu hapa. Eh bana, afu nyinyi mlituambia mnakuja na EP kama sio album. Imekuwaje sasa ghafla bin vu mmekuja na ngoma tena mnatuchanganya wazee?
Ni kweli bwana eh? Kweli bwana.
Bwana, EP ndo imeanza kama hivyo.
Ah.
Sikiliza, sikiliza. Twendeni mdogo mdogo.
Ishaanza.
Akae mmoja pale.
Umeona bwana, bwana Blaza hapa tumemwambia tunahitaji kutoa EP yetu, tunahitaji utubless humo track.
Kumbe ndo ishaanza. Ndio.
Alivyotujibu ni kwamba bwana, hii ngoma tunaoifanya msitoe kama collection kwenye EP, inabidi iende yenyewe kama yenyewe kwanza. Unaona, hii ni ngoma kubwa, kwa hiyo tukamsikiliza bwana. So unaona kama matokeo yalipotokea sasa hivi ndo.
Imekuwa noma.
Yeah, ila EP ipo imeshakamilika bado kutoa, ila sasa hatuwezi kutoa sasa hivi kwa sababu tushapata hit, kwa inabidi tuikamue inavyopaswa.
Si ndio?
Yeah.
Wale kina Lamata wale ni connection ya nani ile? Kwa sababu wanajirekodi sana mangoma yenu. Kati nani ambaye ana connection na moja kwa moja pale?
Ali hamna mwenye connection, ila tu ni love ambayo tumeipata mpaka sasa hivi. Kuna raia wanahisi hata tumewalipa bodaboda, maana kila bodaboda ambaye anapita anaipiga ngoma, ila ni love tu na mapokezi mazuri.
For real. So kama labda mmewekeza wanangu, mmeshagundua watu wanavyoenda mkaona potelea mbali.
Yeah.
Sambaza hizo flashi. Tukutane mjini kati hapo.
Kuwekeza tumewekeza kinamna yake, hata mnavyoona project ilivyotoka production wise, unaona video yenyewe. Kwa hiyo kuna kiasi tumejitahidi kuweka ili at least tusimwangushe bro up, umeona, ili isiwe kinyonge. Yeah.
Dayo anasema mlipo yeye akati anataka kufanya kazi na nyinyi ilibidi watumie collection ya kazi zake mkachagua hii hapa. Kwani nyinyi mlikuwa mna ya kwenu na mkatamani Dayo ndo apite nayo, na alivyochagua hii ilikuwaje? Like mkasema big fresh tunafanya, ilikuwaje yani?
Uzuri wake sisi, sijui niseme misingi ama ni tuseme ni mazoea yetu, sisi hatuchagui mziki wa kufanya. Sisi ukitupa biti yoyote, ukitupa aina yote ya mziki, sisi tunatisha na tunafanya inakuwa noma vibaya mno. Kuna biti tuliziandaa, tulimtumia nadhani, so yeye alivyokuja kutuma na yeye kwake, tukaona kwa nini tusitishe, kwa sababu hichi ni kitu tayari, ila kulikuwa na uwezekano wa kuanza kitu kipya, lakini kwa vile alikuwa ameshatuma na yeye, kwa hiyo sisi tukaruka naye.
Amkuchukulia kwamba bana imekuwaje? Mbona kama katuzoea Dayo na tutumiaje ngoma huyo wakati wenyewe wasanii wakali.
Hamna, sisi hatuwazi, yani mzee wangu, sisi hatuwazi kwa sababu sisi ndo new generation kama hivyo tunavyojitambulisha, na pia hatujajiwekea limits kwamba tu aina ya mziki fulani sijui ndo hatufanyi au mziki fulani tunafanya, hamna, kwa sababu still tuna grow. Kwa hiyo tuna accept chochote kile kinachokuja mbele yetu.
Mwanangu 10K degrees hujakaribishwa na mshangazi yoyote, maana wana kile kisehemu chako watu wanajirekodi, pieces zinajirekodi.
Ah, huyu kashapata. Naonaga kwenye TikTok yake.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Kwenye TikTok yake mwanetu ana upoa kutosha.
Tayari
Sijaangalia, naambia nisiangalie.
wamekukataza usiangalie DM.
Anadie panaangalia Calypso tu rafiki yangu meneja.
Da.
Ili taratibu anasema ni wengi. Wanatia, wanatoa kwenye njia. Bana, sija.
Sasa meneja sasa atakuwa anajifanya msanii. Unajua kuna muda meneja pia akiona elewi elewi inabidi tu anajisukumizia pasi anaondoka nayo.
Wapo wengi lakini mimi kiukweli naona bado yani bado sijafika pale napotaka mimi, bado muda wa kushtuka na mabebe bado.
Na naambiwa verse lako ndo verse ambalo watu wengi hata kwenye kwa mlivyokuwa mnasikiliza mlikuwa linachukuliwa baridi kweli yani.
Mimi mwenyewe nilikuwa naona miayusho, nilikuwa naambia Six oya kama vipi mwanangu andika verse hapa.
Nibadilishe nini?
Huu uongo. Ila honestly Six to maana kwa baa na hisi zimezidi, si woga tunazidisha tukiandika. Kwa hiyo ikabidi tuikatekate, unajua, kwa sababu alikuwa anafuata 6 pale ikawa rahisi kusaidiana naye anapoingia nini. Yeah, kwa hiyo tukaitengeneza afu kwa kawaida kabisa tulikuwa tunajua mzee kashatuumiza kwenye ngoma. Unajua kwa bana, kwa hivyo kuja kublow hivi afu mimi nimeondoka kuliko mzee hapa.
Mshatepeta mlijua.
Oh, sema ujue kuna kitu kimoja niko na kisense. Ujue mimi nikisikia mzee mpo mnanichanganya. Yaani mzee manake Dayo yani.
Sasa hivi Dayo.
Si ndio? Ndo mzee.
Wewe kwani umemhitaji? Wewe umemhitaji alivyoingia
Nani?
Kamkubwa.
Dayo.
Kamkubwa.
Kamkubwa mzee.
Asa si kamkubwa. Kamkubwa si brother fulani hivi.
Hata mzee kwa heshima.
Ni hizo hit song.
Mzee kwamba
Heshima.
nyinyi mmemzidi miaka huyo mjue.
Eti.
Au mzee kwenye nini?
Au mzee wa nini mnanichanganya?
Hamna. Actually hii ni register mimi naona mtu. Wewe hauna hii kweli?
Sema hata Dayo ile linavyojiweka linajoka kizeezee kweli ujue.
Faza.
Kuna namna fulani hivi yani.
Na anajichukulia legendi.
Sema I like the fact that kwamba Mangi pia ile ngoma amelivaa sana.
Noma sana, lisingesogea kabisa.
Yaani umelipush ile ile to the maximum. Nimependa hiyo kitu hiyo.
Yeah.
Hawa maofisa ni walikulipa kabisa, ulikula mzigo kabisa kwamba wanatupromotea kabisa.
Hapana, mimi nimefanya kwa mapenzi yangu. Mimi hata nauli ya kwenda kushoot natumia hela yangu. Yeah. Hata kufika hapa pia natumia hela zangu. Kwa hiyo mimi nafanya collab tu.
Kwa hiyo ulifanya kwa kubless tu. Hiyo so ni kitu ambacho mlimiss generation yenu, mlikuwa mfanye hivyo.
Yeah, sahihi.
Mara kwanza mlikuwa mnafanya hivyo mkapotea.
Sasa vijana wakapata hela.
Sijui kitu gani kiliwapoteza.
Kumbuka mimi ndo nilikuwa mwisho kupata hit song. Yeah, maskini ya Mungu.
Da, mtoto wa kimaskini.
Ndio hivyo. Kwa hiyo na mimi inabidi na mimi nishike vijana wenzangu mkono. Twende, au sio?
Yeah, bwana.
Kweli kwa hivyo.
Kwa hiyo manake pesa ndo huwa zinasababisha vijana mnashindwa kuanza kusapotiana tena, kwamba ile love ambayo mnakuwaga nayo.
Yani mimi nadhani kuna namna tu, yani kama ukishatoboa unamwona Dayo bado unakuwa unahangaika, unamwona mpumbavu, tukao unakuwa unamvimbia. Yani kuna zile upendo unakuwepo, lakini kuna itifaki unakuwa unamwekea mtu. Yeah. Mimi nadhani hizo mimi sinaga. Kwa hiyo licho unanijua vizuri.
Si ndio? For sure. Umenyoka mwanetu, sio bure.
Yeah, sahihi.
Idea kumweka Ngoma Nagwa kwenye chupa. Nimeona video lenu yuko Ngoma Nagwa pale. Kuna ule mwanetu mfupi yule anaitwa nani yule? Wale Wajafe sijui wale.
Professor.
Noma kabisa, video kali sana. Ngoma Nagwa itabidi kila ngoma atokeze kijana mwingine apinde hivyo kama Nagwa au vipi?
Appreciate sana.
Maana kila ngoma za namna hiyo itakuwa anatafutwa yeye tu.
Mimi sidhani, ila honestly kwa sababu from experience Dayo yuko more experienced kuliko sisi, kwa hiyo na bro alikuwa ana participate fully anavyosema, kwa hiyo ilikuwa rahisi kumpata Ngoma Nagwa kupitia Dayo na Wizi.
Sure.
Umeona, yani sisi tulikuwa tunakuwa tu amazed na the progress, unajua tulikuwa pale enjoying the ride, lakini pia tulikuwa tunajifunza vitu.
Sure.
Ilikuwa rahisi sana. Alafu pia sisi tuna upepo wa kusapotiwa. Unakumbuka Moni?
Malume, sure.
Unakumbuka ile tupo kule, yeye tu noma sana kwa anavaa tour. Yani ilikuwa kidogo atufuate mageto. Energy ilikuwa kubwa just like that. Ndio imetokea hivi hivi na bro hapo.
Hivi hii ni aina gani ya muziki? Kwa sababu nimeona imebadilika sana mpaka nimesikia na beat ya hip hop ndani humu humu. Yaani kuna wakati wanapiga hip hop, kuna wakati wanapiga piano, singeli eh?
Scientist. Mengi sija nikasema Jazzy Drill, Mike.
Hizo element zipo, kuna jersey humu, kuna bongo flavor, kuna drill pia,
Yeah. Yeah.
Eh.
kuna hip hop pia.
Sasa ikija ndio inaitwa Bongo Flava kwa ujumla au tunahitaji
Mchanganyo.
Fusion.
Mchanganyo, fusion. Element zote zipo.
Anaitwaje tena producer?
Daila.
Dylan. Oh, ndio ule chali ambaye S2Kizzy alituambia noma sana siku zile hapa, si ndivyo?
Nadhani
Ni kijana pale kwa Zombi.
Yeah.
Ah, basi Zombi. Ah, Zombi wamwache.
Zombi noma. Bana, hivi nyinyi hamuongei au ndo mpogo hivyo hivyo?
Ah, Zombi noma.
Hatuongei sana eh?
Yani wapole ukiangalia wapole wenyewe. Ndo mpogo hivyo au?
Naweza nikasema hatuongei mpaka tupate cha kuongea. Yeah.
Da kweli.
Tunapenda kusikiliza kuliko kuongea.
Sasa
Kwa kuna ile energy, yani kuna energy fulani unajua mtu anakuwa nayo ile, yani nature.
Inawezekana mtu haongei yani sawa huongei mpaka upate cha kuongea, lakini hata jamani hata ile kujiposition na jiposition kipole.
Vibe yani mmekaa ni
Sema kitokea beat mnaona tu yuwa pole. Mnaona the fire.
mnabadilika.
Yeah.
Country anaongea sana. Sasa sijajua wakikaa na Country itakuwa mnamsikiliza tu.
Ndio iko najiuliza.
Itakuwa siku nzima mzee anabobwaja.
Na nyinyi mnashinda sana na Moni, mnashinda sana na Country, mnashinda sana na kina Lunya. Na hawa manake kwenye kikao chenu nyinyi mnaweza mkajikuta muongea mtii neno lolote. Kwa sababu akiongea Lunya wiki, akiongea Malume wiki, akiongea Country wiki.
Wiki Wiki
Yaani mnajikuta nyinyi hamjatia neno yani. Sasa mnaishije ishije na hawa my brother?
Wasikilizaji.
Nadhani kitu ambacho kina drive pia hii relation ni tuseme kama Dayo alivyosema hapo, unajua ile passion na moyo wa kusupport na ile love to automatic love ile ambayo inakuja. Jana Malume ametupigia simu, tumeongea naye almost masaa mawili.
Yeah.
Alikuwa anatupongeza kwa hii collab ambayo tumeweza kuipata. Anasema mnakumbuka kitu ambacho mimi nilikifanya kipindi kile. Nimesupport kitu ambacho alikuwa amekianzisha mwanangu nani Country Wizzy.
Sure.
Nilikuwa nina uwezo wa kuwapa hela, lakini sasa hela siwezi nikawa nawapa kila siku, lakini nimehakikisha nimewapa kitu ambacho kitaishi milele. Nyewe wenyewe mkija mkikaa mkifikiria da Malume alitubless collab hii hapa inaishi milele. Sasa hivi mmepata hit nyingine, Dayo ameweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo na nyie naomba muweze kuishi katika mienendo hiyo hiyo. Kwa hiyo nadhani ni love ambayo ina drive sana hii relationship yetu ambayo tunao na mablaza.
Si ndio.
Yeah.
Dude limeondoka, linahitaji remix au lenyewe tu limejitosheleza?
Imetosha kabisa.
Hamtaki tena.
Tutaharibu.
Hamtaki remix ya Kenya, Uganda, Tanzania. Remix tatu ngoma moja.
Mangi kashamaliza kila kitu.
Kashamaliza. Oh, Dayo na wewe vipi mwanangu? Hiyo mipango yako unajua kuna namna huwa kama unatuacha hivi. Yaani wewe kila siku msanii wa Januari. Januari hapa katikati Januari. Unatokea sana kwenye vipindi mzee kama mvua.
Ndio miezi ya mganga wake hiyo.
Mimi naweza, hapana, mimi naweza kusema hivi.
Mimi naweza kusema hivi, mimi najua mashabiki zangu wanachokitaka. Lakini sasa kuna muda lazima niimbie bebes, unajua? Sasa mashabiki zangu wanataka mimi niimbie mitatu.
Da.
Yaani ukiimbia mitatu ndio tunakubeba. Sasa kuna muda lazima nitoe nyimbo kidogo za kurelax kutoka na miezi inavyoenda. Kwa sababu kuna mwezi wangapi na sota na sota na sota. Lakini nikija kukaa chini, kwa nipige dude moja fulani hivi. Napiga linaondoka. Kwa hiyo mimi najua mashabiki zangu wanachokitaka, lakini sasa kuna muda lazima tu balance kidogo. Yeah.
Da, noma sana mzee.
Sema haukunyoshaga ile kanzu Dubai, ulizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ni umeme ulikatika au pasi zilikuwa hamna mitaa ile ulikokuwa umefikia wewe?
Wewe kuomba pasi kwa Kiarabu unaweza?
Ala.
Kwa kumbe shida ndio ilikuwa hapo.
Shida iko hapo. Mimi nitaongea na Mwarabu kama pasi.
Sasa si hotelini.
Mimi nimekamata nimechapa, sitaki maneno mengi.
Na ile ulikuta kule kule au ulibeba kutokea hapa Bongo Dar es Salaam?
Inua sijui ngapi, sijui 8,000 au huko. Kule unajua vitu bei rahisi.
Kule.
Na bei rahisi sana.
Okay.
Sasa ulivyofanya kazi na washikaji zako wa Fresh Boys, ulivyosikiliza verse ya moja moja alivyokutumia dude la bwana tumeua au mtuondoke. Kuna ambaye umeona anamuweza Bando? Kuna ambaye anamuweza Bando kati yao?
Bando anajua sana. Ila simkubali.
Ai.
Kwa nini umkubali?
Simkubali, sio mwanangu ananichana mimi kweli. Ananichana.
Kwake wanakuchana ukweli ndo maana umkubali.
Anakaa ananitungia nyimbo mimi kweli. Mimi nimemchukia tu, nimemind.
Asinge kutungia wimbo
Mwanangu kwa sababu ana talent na anafaa vizuri.
Sasa alikusaidia wewe wakati unajitafuta, anasema alikubless collab.
Alini kweli kipindi gani hicho?
Likakupeleka mjini. Si mlifanyaga ngoma ya pamoja, alisema ulikuwa unamlilia lilia kidogo akakukutanisha na watu pia wakusupport.
miaka ya nyuma.
Jima nataka niongee. Hapana, mimi sijawahi kuwa na hiyo connection na Bando. Bando ni, kwanza naweza kusema kwamba Bando alikuwa ni mshikaji ambaye mimi mtani kwangu hata mwanangu huyu hapa na rekodi. Mwanangu ndo kamjua Bando kupitia mimi. Yaani mimi ndo nilikuwa kama tuseme, naweza kusema mtu gani kwa sababu nilikuwa sijaanza kuimba bado. Mimi nilikuwa namsambaza Bando mtani kwangu yani. Mwanangu anajua, umsikizeni mshikaji anajua, japo kwa sija atuwasiliane. Yaani ilikuwa ni mtu wanahitaji mtu fulani ambaye anafikisha watu ujumbe. Kwa hiyo mimi nilikuwa namkubali, mwanangu anajua, washikaji zangu wote wanajua mimi namkubali Bando, ndo msanii wangu Tanzania. Umeona bwana? So ikaenda ikaenda ikaenda, baada ya hapo mimi nikaanza kufanya mchakato wangu mwingine, nikaanza kuimba. Kuimba tukutana katikati ya safari. Hapo mimi nishatoa nikuone sijui ma handsome sijui manini. Nakutana na Bando, mwanangu unajua mwanangu hapo ili bro hapo. Nikawa namheshimu kama bro, namchukua kama bro ambaye kwa sababu nilikuwa napenda nachokifanya, umeona bwana. So nikawa na ile ile respect. Lakini sasa ikawa inaenda, mimi naweza kusema nilimsaidia Bando na yeye pia amenisaidia. Natokana na mawazo labda msaada wa kitu fulani, tumekuwa tukisaidiana. So changamoto ilikuja kuanza hapo issue na Ibra. Unajua aliposti akaandika kama hata yani kama wewe nikulaumu Rich hapa, niseme niandike sasa hivi bana. Niandike sasa hivi bana, da bro wako anazingua kinoma, hata wewe Rich alisema kabisa wewe mieusho. Huyu bro atanichukuliaje hivi?
Ako ile alivyoandika kwamba wewe pia ulisema Ibra anazingua.
Atakuchukuliaje wewe? Yaani mimi nilisema pia Ibra mieusho. Kwa sasa hii imekaaje, mbona iko sawa? Alafu hapo na project za Ibra ambayo inabidi itoke.
Sasa hapo sio kwamba ulijitetea kwa sababu ulikuwa unaona unakuja na dude umefanya na chinga, kwa unaona bwana vipi?
Hapana, hapana, sikuwa yani kichwani nyuma mimi zaidi nilikuwa sitaki kuonekana mnafiki kwa sababu hata kuna story zilikuwa zinatokea nyuma kwa napakaziwa vitu vya ajabu ajabu, kwa inaniumiza kisa siwezi kuongea. Sasa nimefika nafasi kama naweza kuzungumza mwenyewe, inabidi nizungumze tu kama hicho sijakipenda kinaniumiza, usifanye hivyo. Yeah. So baada ya kuongea vile mshikaji akaona kama mimi snitch si kitu gani, mimi nikaona sawa. Basi unaweza ukafanya unachokitaka.
Kwani Bando, kwani mimi nachokijua Bando atumii mihadarati, huyu ni mtu smart sana. Kwani Bando kakusingizia wewe ili swala au mbele ya kamera?
Mimi nakwambia ni ukweli kabisa, mimi siwezi kukaa kumzungumzia mtu. Yaani kumzungumzia mtu baya lake si 1 2 si 3. Mimi naweza nikakaa naye nikasema tu da mwanangu mshikaji mkorofi kweli yule. Lakini sio eti kwamba eti ni ile like serious ukaichukua kwa ibebe ukatangazia na watu wengine, hapana, naongea tu kama tunapiga story.
Kwani wewe wakati mnapiga story wewe uliongeaongeaje mpaka Bando akaichukua vibaya akaenda kuisema?
Huyu alisema kwamba Bando alichomind kingine, anasema kwamba Dayo alisema kwamba yeye amemkanya.
Sijawahi mimi
Kwamba Dayo alisema kwamba amemkanya Bando asimuongelee, alimkanya vikali. Hilo swala la kumkanya Bando vikali ndo alichukizwa nao kwamba yani wewe mdogo wake ambaye amekupokea kwenye game unasemaje umemkanya?
Mimi sio mdogo wake Bando, mimi siwezi kuwa mdogo wa Bando. Mimi sio mdogo wake Bando kwa namna ipi sasa tunazungumzia? Mimi natokea Moshi, yeye anatokea Katavi. Sasa nawezaje kuwa mdogo wake?
Si kwenye game.
Mimi na ndevu, yeye ana ndevu, umri wangu haujui na mimi wake siumjui. Kwenye game ndo mnaona anavyowakimbiza. Kwa sasa sidhani kama kuna namna kuniita mimi mdogo wake, kwa lazima pia respect iwepo.
Kwa hiyo bro, hiyo bro unajua ilikuwa ni nini? Yaani bro ndo brother. Alikuwa unasambaza upendo kwenye mtaa wako. Bro anajua huyu tumsupport. Ile bro ilikuwa nini?
Sasa si ndio hiyo kipindi hicho namuona, unajua mtu akiwa kwenye levels Ukiwa kama una mimi nilikuwa nipo kama shabiki, nilikuwa sio msanii, ndio maana nimekwambia yeye.
Ah, okay.
Kwa kikawaida Bando ni kama brother zako kwenye game, yani kwenye industry. Kwa ndo maana anakwambia yule mdogo wangu anamaanisha yeah.
Yeah. Sasa haitakiwi yani mimi kwa sababu nimeona kabisa kwamba anapoelekea ananigombanisha na watu, lakini pia anaharibu brand yangu. So nikaona sio kitu kizuri kwa sababu pia Bando anajua mimi nilipotoka na anajua nilipoanza. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kwenda kukaa kwenye media kuongeongea vitu kama vile. Kwa sijapenda yani au kupost kuandika kitu kama vile, kwa sababu ananiharibia mimi pia kwa watu.
Haikuwa poa.
Kwa kama tunavunjana mipaka basi tuvunjiane tuheshimu.
Ni kweli ulimkanya lakini kwamba sikuongelee tena?
Nilimwambia sirudie tena na namshukuru Mwenyezi Mungu akurudia tena.
Kwani ilikuwaje ukamzungumzia
Alikusikiliza.
Nilimwambia tu asitumie jina la Dayoo.
Ibra? Ilikuwaje ukamzungumzia Ibra kwa Bando, mpaka Bando akakutolea reference kwenye maelezo yake?
Sijawahi kumzungumzia Ibra kwa mtu yote.
Kwa alitunga.
Yaani kilichotokea ni kwamba yani yeye aliwatagi watu wote wanaofanya kazi na Ibra.
Alikusingizia tu.
Alimtagi Vanilla, alimtagi mimi. Kwa hata washikaji fulani wamesema hivi. Ili mradi tu atengeneze attention, kitu ambacho sio kitu kizuri kwetu.
Lakini kama ingetokea sasa mwanangu anasikiliza Bando sasa hivi, ikatokea kaenda huko kakataja jina lako, unachukua hatua gani so far?
Sheria zinajulikana. Sheria zinajulikana kwa sababu pia nimeshamkanya na watu wanajua kabisa nimemkataza asifanye hivyo tena, asitumie jina langu vibaya, asiniharibie kwenye mambo yangu, asinigombanishe na watu. Kwa hiyo sheria zinajulikana.
Kwa sheria manake ni utamfunga, kwa maana sasa akizungumza fine au kumfunga.
Sasa kuna fine. Kuna mafaini, kuna familia nataka hela. Mimi naweza kumchapa tu fine. Mimi nikamfunge sasa ile. Katia tu fine nikakota zangu mpunga wangu kalukana.
Wewe unataka. Mmesolve lakini mpo peace manake no hard feeling.
Ya tuko sawa, tuko sawa. Alinipiga akaniambia da sema tumeondoka, nikamwambia yeye mieusho.
Yaani kakusema fika kupigia simu mmeondoka. Bando mwanao naye vipi yule?
Bando naye sio mwanae nani? Wewe vipi bwana?
Wewe hapo. Mbona mwanao ananiangusha tena?
Sasa kwa minajili hii of course kuna vitu wanaongea hawa.
Tumeondoka.
Hawa kuna vitu wanaongea, hata Ibra waliongea
Familia.
Sikuwahi kuongea naye baada ya hizo kutokea.
familia. Yeah.
Swali ilimchukua kama wiki mbili kunitafuta. Alinitumia tu message akaniambia wasema lakini noma. Nikamwambia ah kweli mwanangu, lakini sometimes pia imeushwa, lakini pia Kinyamwezi tuswaze tuendelee kufanya maisha mengine. So unajua za hivyo zile. Yeah.
Bana mimi napenda mkiwa mna love kama hiyo. Shout to Bando by the way, anapush harakati zake kivyake, anapush vizuri sana.
Sasa
Shout to Mangi pia wanapush harakati zako kivyako. Shout to Fresh Boys nao pia wanapush kwenye engo yao. Wakubwa wa kazi na nyinyi sasa hivi tutegemee kwanza kuona goma la mmoja mmoja
Nadhani hiyo ni mapema sana, ndo kwanza tumepata hit song ya pili. Kwa hiyo bado tunaendelea kupush ili hata Fresh Boys iwe kwenye nafasi ambayo inaweza ikapush project za mmoja mmoja. Yeah.
Na Fresh Boys mnavyoiona ni nimeona amesema ni kampuni. Manake nyinyi ikifika muda wenu mnaweza mkamove, kila mtu akafanya shughuli zake kwenye kampuni yenu, mkasaini vijana wapya nao wakawa ni Fresh Boys.
Inawezekana, lakini sidhani kama wataweza kuwa kwenye misingi ya Fresh Boys au waka yani naweza niwekaje hii? Inawezekana tukasaini watu wengine ambao wataweza kuendeleza kile ambacho sisi tumekianzisha, lakini hatuna uhakika bado kama watakuwa wanaenda na brand ya Fresh Boys au vipi, kwa sababu Fresh Boys itasimama kama kampuni ambayo itakuwa inasimamia hao watu
Ambayo hiyo biashara inakuwa ni biashara ya country, biashara ya kwenu nyinyi.
wote.
Mna share.
Yeah, wote.
Kumbe Fresh Boys ni share ya kwenu na country.
Yeah.
Asilimia ngapi mnayo?
50-50.
50 kwa 50. Mbona nyinyi mko wengi, mnagawanaje 50 hapo?
Yeah.
20 20.
Kuna makubaliano hapo, ila tunagawana pasu kwa pasu.
Hivi mbali na mziki, hiyo kampuni ina deal na nini tena?
Kuna merchandise ambazo tutazilaunch very soon, merchandise za t-shirts, nini hizi ambazo kama tracksuits. Yeah.
Za Fresh Boys, sio?
Yeah, the Fresh Boys, yeah.
Nice.
Kavurugwa kambia pa mtu nunio. Hivi vile mitambo mmeitaja ile ndio inaongoza kwa kupata vibaka wengi eh?
mitaa
Wewe unataja taja ile kamkaba mtu wapi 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 wapi.
si tuna imagine tu.
Kariakoo Ununio.
Yani tuna